Aisifuye mvua imemnyea, usemi ambao sasa utahakikiwa nchini Kenya na katika mataifa ya Afrika Mashariki, yakiwa baadhi tu ya maeneo ambayo kulingana na mtabiri wa hali ya hewa yatashuhudia msimu wa El Nino katika muda wa miezi 3 hadi 6 ijayo.
Tuna mtazamo kwamba vile muda unavyozidi kuyoyoma na pengine kukaribia mwezi wa 10, 11 hivi, El Nino itakuwa imejitokezea kabisa. Na kwa hivi sasa tunaangalia kwa karibu hali inavyoendelea kutokezea.
Kulingana na Samuel Mwangi ambaye ni mkurugenzi mkuu msaidizi katika idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini, kitengo anachokiongoza kimekuwa macho sana kwa muda wa zaidi ya miezi 6 sasa. El Nino ni msimu unaoshuhudia mvua kubwa sana katika kipindi kifupi chenye athari chungu nzima zikiwemo kuharibiwa kwa barabara na makazi pamoja na mkurupuko wa magonjwa. El Nino ya mwaka 1997 ndiyo inayokumbukwa sana humo nchini kwani ililetea maafa mengi sana. Fauka ya hayo, kulingana na Mwangi, kumekuwepo na misimu ya El Nino katika miaka 2006 na 2009 humu nchini. Aidha, mafuriko haya ambayo yalishuhudiwa mjini Eldoret mnamo Jumanne usiku, Mwangi anahoji kuwa haulingani kwa vyovyote vile na msimu wa El Nino na kuwa ulishuhudiwa kutokana na lami zilizoko mjini humo, kwani maji hayawezi kuzama ardhini kwa urahisi punde mvua inapokunya, hivyo basi kufurika.
Huu mwezi wa August ndio mwezi ambao huwa tunapata mvua nzito zaidi kwenye sehemu zile, ikiwa ni pamoja na sehemu za Trans Nzoia, Uasin Gishu na sehemu kadhaa kwenye magharibi mwa nchi.
Wakati huo huo, kitengo cha utabiri wa hali ya hewa kinatarajiwa kutoa ripoti kamili ya mtazamo wa anga, hususan kulingana na tishio la El Nino mwisho wa mwezi huu au mapema mwezi Septemba. Mwangi akinieleza kuwa tayari mkutano wa dharura ulioitwa na katibu mkuu katika wizara ya masuala ya ndani Mutai Ringo utakaohudhuriwa na washikadau mbalimbali kutathmini namna ya kukabiliana na tukio la El Nino utafanyika wiki ijayo Jumanne tarehe 12. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.